Kakamega oye! Kakamega oye! Asanteni kwa kuja
Baba amenena na akinena
sisi sote. Amesema serikali iliyoko ni ya bandia, ni serikali ambayo haikushinda. Sasa kazi imebaki ni kuona ya kwamba sauti ya wananchi ambaye imedharauliwa, sababu wizi wa kura ni kudharau sauti ya mnyonge, na hiyo sauti ikidharauliwa, ndio unaona nchi nzima watu wakiwa njaa, sababu pesa yenu inatumika na mabwenyenye wakijiinua, mwananchi akiendelea kuumia. Pesa ya subsidies ya kuweka unga chini, bei ya unga chini na petroli chini, ilikuwa kwa bajeti ambayo inatumika sasa. Swali kwa serikali bandia, wamepeleka hiyo pesa wapi ikiwa si kwa tumbo zao? Mimi nasema kukataa kuweka pesa ya subsidy ya kuteremusha chakula wakati wa kiangazi na umaskini, hiyo ni njama ya kuua Wakenya, ni njama ya kuona Wakenya wametaabika. William Ruto amesoma kwa university wakati serikali ya Kenya ilikuwa inalipia kila mtoto kwa university. Akishamaliza kusoma anafikiria mahasla wengine hawahitaji elimu. Wameondoa support na sasa wanataka kuinua fees ya university kufungia watoto wa watu wengine. Tutamkubalia auwe Wakenya kwa njaa na akataze watoto wetu shule? Tutamkubalia kweli? Nataka kumweleza suluhisho. Katiba ya Kenya imepatia wewe mwananchi usukani kuu, kwa kimombo sovereignty belongs to the people of Kenya. Kwa hivyo mambo ikiwa vile ilivyo, yule ako na suluhisho ni mwananchi. Mwananchi akisema out, it is out. Mwananchi akisema enough is enough.
enough, unaenda kwenu. Kwa hivyo mkitoa amri na baba amemuuliza kwa resolution na mkakubali ya kwamba wasipofanya ile baba alitangaza kwa zile siku aliwapea, tutasema siku imefika, na firimbi ikipigwa na baba, wewe utajitolea. Mwelewe, wanaleta uoga sababu eti wako na power, wako na ile nguvu za kitaifa zile wamenyakua kwa njia mbaya. Lakini mwenzangu, siku ya kuzaliwa ni moja na ya kukufa ni moja. Tuache uoga, tuwe tayari kulipa gharama.
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala,
Sitasimama
maovu yakitawala.
Mimi Martha Karua niko tayari kulipa gharama. Siwezi kusimama Wakenya wakiteswa. Na kiongozi wetu, kinara wangu Raila Amolo Odinga amesema pia ako na uchungu akiona Wakenya wakiteseka. Ako tayari kulipa gharama.
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama
Je, wewe? Maovu yakitawala.
sitasimama maovu.
Je, muko tayari? Mukiitwa mtaitika? Onyesheni kwa mikono tuone ni wangapi. Nikienda kukaa chini nikueleze wewe kijana, vijana wetu hawana kazi. Wameondoa kazi mtaani ambayo ilikuwa inapatia afueni vijana wetu. Hiyo pesa wanatafuta marafiki, wameongeza ofisi za serikali. Sisi tunawaambia tukiwa hapa, Pesa ya Kenya itatumika kuajiri madaktari, kuajiri walimu na kuajiri hawa vijana wetu, na sio kwa watu wachache. Sisi kama Wakenya hatutaruhusu kunyanyaswa tena. Tumekubaliana hivyo? Basi wacha niwaitie ndugu yangu mpendwa His Excellency Kalonzo Musyoka.
Mama
Ndio tunasema Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana, leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana, leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana, leo.
Stolen from Africa. Wapendwa watu wa Ingo, hamjambo?